E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuchu Zuchule, Zuchu Zuhura Kopa. Siku ya jana niliweza kukuletea ni breaking news kabisa kwamba Zuchu kaweza kumnunulia baba yake gari. Alianza na mama yake kumnunulia gari na sasa ni zamu ya baba yake, amemnunulia pia na yeye gari. Aenjoy, afurahi, atambe mtaani kama ambavyo Zuchu anasema. Bwana walikuwa wanaongea kwenye simu. Zuchu amempelekea, naona ametuma mtu apeleke ile gari kwa baba yake. So Zuchu ampigia simu baba yake na kumwambia gari imefika baba, umeiona gari, umeipenda gari? Na baba akawa anatoa dua nyingi sana kwa mtoto wake, haamini kile ambacho anakiona kwamba ameanza kula tayari matunda ya mtoto wake. Huenda tayari alikuwa ameshaanza kula, lakini hiki anazidi kula kikubwa zaidi, au sio? Yeah, kwa hivyo nadhani tumsikilize hapo Zuchu, alafu mimi nataka nikupitishe kwa Watanzania wabongo tuweze kuona wanasema nini, wamesema nini kuhusiana na hiyo kitu ambayo Zuchu kaweza kumfanyia baba yake.
Wala hujaniambia kazi.
Eh.
Mashaallah, mashaallah, jazakallah khair.
Mwenyezi Mungu akusaidie. Haya, hiyo gari yako mwenyewe utakuwa unatanulia mjini.
Asante sana, asante sana. Nashukuru Allah, Mwenyezi Mungu kujalia kufanikisha kwa malengo yako yote ya kheri, Mungu akufanikishe.
Amin thumma amin.
Mungu akujalie kila la kheri, kila la kheri, kila la kheri hapa duniani na kesho ya akhera.
Amin. Umeipenda lakini?
Sana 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 sana.
Haya, haya.
Haya, asante sana. Nashukuru Allah, nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Haya, amin. Haya.
Haya, haya, asante.
Habari Zuchu atoa zawadi ya gari kwa mzee wake mzazi kabisa, ampatia. Hii ni zawadi, funzo kwa wasanii wengine kupata hela, tununue zetu magari watembelee wote.
Tununulie wazazi wetu. Tena amemsurprise.
Tena am surprise ghafla na uzuri kuziisha kwamba Zuchu kawa tajiri ni kwamba hii gari kalipia hela sasa hivi na imefika sasa hivi.
Tena sio kama kaenda na yeye apate content. Sasa hivi na jina limeandikwa sasa hivi.
How much Zuchu ni tajiri? Nitake nini mimi? Dadangu tajiri, kakangu tajiri. Mimi ni katika familia ya matajiri.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Zuchu hapa, huyu akaja akasema anasema kwamba Zuchu amemnunulia baba yake mzazi gari jipya. Anasema nimependa sana, hana mbwembwe, hana mbwembwe wala sifa nyingi kutangaza kwenye mamidia na nini, hapana. Bali amepiga tu simu basi. Ndicho alichokionyesha. Inawezekana ni gari ya kawaida au ndio ana hajapost. Bwana, tumpongeze lakini kwa yote. Huyu akaja akasema jambo zuri, lakini sio kila kitu lazima tujue, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba lazima mjue nyie maheta. Sasa kwamba hakuposti hata Insta wala TikTok, hebu mwacheni jamani. Kwa sasa kwamba lazima tujue hata birthday watu huonesha wakikula keki sembuse gari. Anasema baraka tele kwa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba wewe ulipataje kama hakuposti? Kwa sasa kwamba kabisa ndiyo amemkumbuka na huwa anasema kabisa ndiyo amemkumbuka na huwa anaunga mtu kwenye hata muoa wazazi first. Huyu ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba kanitumia WhatsApp hiyo video ambayo mmeiona hapa, lakini hiyo video jamani aliposti Snapchat. Huyu akaja akasema kwamba kujua ni lazima, anasema mjue huu mwaka hatufichi chochote, lazima tuwaoneshe watu wanaotuchukia ili wazidi kuchukia zaidi. Huyu akaja akasema msipojua hamtajifunza, mtajifunzia wapi dia? Kwa sababu kwamba lazima tujue. Hakuangalia mapungufu ya baba. Anasema kwamba Zuchu kalelewa na mama yake peke yake, lakini hakujali kama hajalelewa na babake, hajalipa kisasi kama kina fulani. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Zuchu kalelewa na mama yake peke yake, na by the way jana pia niweza kukuambia hiki kitu kwamba Zuchu kalelewa na mama peke yake, ndio maana mama anakula matunda mengi zaidi kwa Zuchu, nendo anakuwa wa kwanza kupata kila kitu kutoka kwa Zuchu, alafu baba ndo anafuata. Unaona bwana, hiyo yote ni kwa sababu Zuchu mwenyewe anakumbuka fadhila Kwamba bwana mama ndo aliyenipigania, aliyenifanya mpaka leo niko Wasafi na kila kitu. Huyu akaja akasema kwamba anasema lakini yote na yote Zuchu hajataka kulipa kisasi kwa baba yake, bali anampenda kama ambavyo anampenda mama yake, ni mzazi wake pia. Huyu akaja akasema kwamba inapendeza sana watu wakijua ili wengine pia wahamasike na wao watoe kwa wazazi wao hicho hicho kidogo walichojaliwa. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo imefikaje hapo kama hajatangaza? Anasema kwamba au alikuwa hajui kuwa anarekodiwa, imevuja kama connection. Huyu akaja akasema pia kwamba by the way, huyu ambaye amesema kwamba Zuchu amefanya jambo lake kimya kimya, hajataka masifa mengi, mambwembwe manini, yani kwa kifupi hajatangaza, ni kuonesha ile gari kwamba ni aina gani ya gari ambayo kamnunulia, amempaje mpaje na nini, mambwembwe yale, mavitu kama hayo, ye hajataka, bali ni simu tu, ni mawasiliano tu kwenye simu, baba gari imefika, umeiona, umeipenda na nini basi. Au akaja akasema kwamba magari yenyewe ya Zanzibar ya 260,000. Eti magari yenyewe ya Zanzibar 260,000. Huyu akaja akasema du, mwanaume unaandika uduanzi kama huu. Huyu akaja akasema kwamba hujui furaha ya kupata zawadi kutoka kwa mtoto wako. Mzazi hata kama umpe zawadi 70,000 bado atafurahi tu. Huyu akaja akasema kwamba wewe hata baskeli 60,000 wapi uliona? Kwamba wewe hata baskeli 60,000 wapi ulipo huna. Huyu akaja akasema pia kwamba ulishamnunulia mzazi wako hata chakula. Anasema kwamba ndo nyie, kwamba ndo wote nyie nenda ukoo. Ana maana gani huku? Ana maana gani huyu? Anasema kwamba ulishamnunulia mzazi wako hata chakula, ndo wote nyie nenda huko. By the way, nadhani alikuwa anamwambia kwamba wewe ulishamnunulia mzazi wako hata chakula au tunaropoka ropoka hapa. Au akaja akasema kwamba wewe ulishamnunulia ulishanunua huko Zanzibar na kumpa baba yako. Au akaja akasema hata ingelikuwa ni 1,000, sio kitu, sio kila mtu anaweza kutoa jamani. Huyu akaja akasema kwamba na wewe basi nunua la kwako. Unaona bwana. So ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.